Watazamaji na wale wote wanaofuatilia chaneli hii, ninakuja kwako tena. Siku ya leo niko na somo muhimu sana ambalo ni mwendelezo wa masomo ambayo tumekuwa nayo, na siku ya leo tunaangazia matokeo ya kuhesabiwa haki kwa imani. Inawezekana masomo sio umeyaona mengi, lakini ni masomo muhimu sana hasa kwa safari ya Mkristo, kwa sababu Biblia imetambia aliyehesabiwa haki kwa imani ndiye atakayeishi. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Okay? Kwa hiyo sasa siku ya leo nitasema imeandikwa, mbona imeandikwa mwenye haki ataishi kwa imani? Ni tafsiri tu, lakini aliyehesabiwa haki kwa imani ndiye atakayeishi. The one who is righteous by faith, the one who shall live. Japo tafsiri nyingine zinasema the just shall live by faith, lakini vice versa is true. Sasa leo tunaangalia matokeo ya kuhesabiwa haki kwa imani. Nitajuaje nimehesabiwa haki kwa imani? Nitajuaje ya kwamba kitu kiko sawa? Okay? Tunaanzia kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza. Tuombe. Asante Mungu wa neema yote kwa sababu ya wema wako na fadhili. Ni wakati huu ambapo Baba tunakwenda kujifunza kitu, na kusihi kwa neema yako umjalie mtu ambaye anasikiliza Baba, kwa uwezo wako, kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu akapate kufahamu zaidi, lakini pia na kuelewa maana halisi na matokeo ya kuhesabiwa haki kwa imani, na mwisho wa siku akafurahie baraka zako katika Kristo, na katika jina la Yesu, amina. Sasa Biblia inatuambia kitabu cha Warumi sura ya kwanza, basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani kwa njia ya Bwana wetu. Okay, basi kisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Okay, sasa nataka niwasomee tafsiri nyingine hapa, msikie tafsiri ya King James kwenye sura hii hii ya 5 mstari wa kwanza. Therefore being justified by faith we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Hivyo tukisha kuhesabiwa haki kwa imani tuna amani na Mungu, si ndio? Imeandika muwe na amani. Okay, sawa. Lakini ni tukisha kuhesabiwa haki itokayo kwa imani tuna amani na Mungu. Kwa hiyo matokeo ya kwanza ya kuhesabiwa haki kwa imani ni kwamba unakuwa na amani na Mungu. Kuna mtu unakuta anaweza kuzungumza haki kwa imani. Okay, tunaweza kuzungumza wengi kwa kusoma, lakini experience ya hiyo kitu wakati mwingine ikawa ni changamoto. Lakini tunapenda hayo masomo, tunayaelewa. Na ni vizuri sasa, kama unayapenda unayaelewa, ni vizuri kuomba Mungu akusaidie upitie uzoefu wa masomo haya. Yaani hiwe ni life experience ya kwamba umeenjoy, umeona matunda ya kuhesabiwa haki kwa imani. Na just yapo na ni makubwa sana. Yaani ukijaribu hii kitu utaona matokeo yake. Kama ukisha kuhesabiwa haki kwa imani, kama hivyo nimekwisha kufundisha huko nyuma kupitia masomo yaliyopita, unakuwa na amani na nani? Na Mungu. Kwa matokeo ya kama mimi na Mungu tuko sawa, ni kwamba unakuwa na amani na Mungu. Maana Mungu kwako sio adui tena, ni rafiki, kwa sababu ule uadui umekwisha kuondolewa. Tumekwisha kupatanishwa kwa kifo cha Kristo. Kwa hiyo tumepatanishwa, sisi tuliokuwa mbali tumefanya kuwa nini? Karibu, si ndio? Maanake Mungu ambaye tulikuwa tunamkimbia kwanza kwenye zama zetu za ujinga, zama zetu za giza, sasa baada ya kifo cha Kristo na tunapomkubali Kristo kuwa yeye ndiye mpatanishi kati ya sisi na Mungu, basi kile kiambaza kinachokuwa kimetutenga kinaondolewa. Na kinapoondolewa basi tunakuwa na amani na nani? Na Mungu. Sijui kama mnanielewa. Unaona? Kwa unakuwa na amani na Mungu. Sasa ukishakuwa na amani na Mungu ni rahisi sana. Ndivyo maisha yanavyokuwa. Na hebu tuangalie mstari wa pili, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasema ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kuna kufurahi. Unafurahi kwa sababu umesimama katika neema hii. Yaani wewe hausimami huku unafurahi kwa sababu umefanya jambo fulani jema, umesaidia maskini, umetenda, umeshika amri za Mungu, hujazini, hujasema uongo. Hapana, furaha yako ni kwa sababu umesimama katika neema. Yaani sasa natamani niweke vizuri kwamba Furaha yako imejengwa kwenye kusimama kwako mbele za Mungu katika neema. Nimependelewa, nimesamehewa, ninabebwa, ninapendwa na Mungu bure. Akamweza kuzungumza na Mungu kama baba kwa sababu amekupenda bure na amekupokea kama mtoto. Wewe ni mtu wa miliki ya Mungu. Kwa hiyo unasimama huku ukifurahi kwa sababu ya mahusiano ulionayo wewe na Mungu. Haleluya. Kwa ndicho kitu ambacho natamani tuweze kukielewa ya kwamba unakuwa na amani na Mungu, unakuwa na furaha kwenye mambo ya Mungu. Maisha yako yamejaa furaha kwenye mambo ya Mungu. Haimaanishi kuna wakati hutakuwa stress. Inawezekana kwa sababu ukawa stressed, kwa sababu tuko katika ulimwengu wa vita na imani yetu sometimes inajaribiwa, inashuka na kupanda, lakini wewe utarudi kwenye mstari ule wa kufurahi katika Kristo kwa sababu unasimama katika nini? Neema. Lakini mstari wa 3 anasema wala si hivyo tu, yeye anamfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Sasa umempokea Yesu, utakutana na dhiki. Ukweli, unapokuwa na amani na Mungu utakutana na dhiki, na dhiki hii sio ya wewe kutengeneza, ni dhiki inayokuja yenyewe. Kwa sababu gani inakuja yenyewe? Ni kwa sababu moja, wewe sio mtu wa dunia tena. Ulimwengu utakuchukia, ulimwengu hautakuelewa kwa sababu wewe sio wa ulimwengu. Hata Yesu alisema mimi sio wa ulimwengu. Anasema alikuwa anawaambia wale ndugu zake kwamba ulimwengu hawachukii kwa sababu nyinyi ni hamtofautiana ulimwengu, si ndio? Ya kwamba ulimwengu unawapenda walio wa kwake. Kwa hiyo sisi tukiwa tumepambatana na Mungu, tumepatana, tumemlingana Mungu, kwa maana ya kwamba kuna upatanifu kati ya sisi na Mungu kwa njia ya imani. Nielewe, kwa njia ya imani ulimwengu hautatuelewa kwa sababu sisi sio watu tunaenda kwa kuona, tunaishi kwa imani, tunayatafuta mambo yaliyoko juu mbinguni, tunatafakari mambo yaliyoko juu mbinguni. Haimaanishi tunahama duniani, maisha yataendelea as normal. Tunatakiwa tuendelee kufanya kazi, lakini mawazo yetu yako juu mbinguni, huko Mungu aliko. Unaona? Tutakutana na dhiki, watu watakuchukia kwa sababu tu wewe uko tofauti nao. Hatutaki kutafuta kufanana na watu, sisi sio wa dunia hii, lakini hatutaki kutafuta kutofautiana nao. Hilo ndilo tatizo ambalo limewakumba Wakristo wengi, wamejikuta wanakuwa busy kutafuta namna gani ya kutofautiana na ulimwengu. Hilo ni tatizo kiasi kwamba unajikuta unarudi kwenye hali ya kuteseka kwa sababu wewe unahangaika kutofautiana na ulimwengu. Nielewe hiyo point, nairudia. Wakristo wengi wamekuwa katika wakati mgumu kwa sababu wanahangaika kutafuta namna gani ya kutofautiana na ulimwengu. Lakini hautakiwi kutafuta kutofautiana na ulimwengu, unatakiwa kutafuta kufanana na Mungu, halafu utatofautiana na ulimwengu automatic. Ukitafuta kutofautiana na ulimwengu utakuwa farisayo mwingine unayeteseka, na unaweza ukafanya makosa hata ukamkoza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunakuwa na imani na Kristo, tunapata amani na Mungu. Tukiwa na amani na Mungu, basi tunakuwa na furaha kwa Mungu. Tutakuwa tofautiana, dhiki zitakuwa, lakini tutafurahi katika dhiki. Kwa sababu gani? Ndivyo alivyotendewa Bwana wetu. Kwa na wewe utakosolewa, utanyanyaswa, utatengwa, utatukanwa, utadharauliwa. Kwa sababu gani? Hauko kama ulimwengu, sio kwa sababu huvai kama ulimwengu. Wewe huna kitu kinaitwa ubinafsi, kimepungua kwako. Unaangalia zaidi ya Mungu kuliko ya kwako, unaangalia watu wengine kuliko kwako. Once pale tu unapoamua kuua ubinafsi kwenye moyo wako, unapoanza vita na nafsi yako, unatengeneza vita na ulimwengu. Ulimwengu unapenda mtu ambaye anajipenda, mtu ambaye ana kiburi, ana majivuno. Yaani ukionyesha wewe ni big, you can do, unaweza ukafanya kitu, wewe ni nini, ukajisifu. Ulimwengu anakupokea mtu kama wewe. Lakini ukiamua kujishusha na kuwa mnyenyekevu, ulimwengu hautaki mtu kama wewe. Yesu alichukia kwa sababu hakuwa kama ulimwengu, sio kwa sababu labda aliwatukana viongozi wa dini, lakini maisha yake aliwakera. Kwa sababu hayakuwa maisha ya ubinafsi, aliwakera, hawakupenda. Kwa hiyo sasa na wewe unahitaji kumfuata Mungu, fuata mfano huo, si ndio? Na kutia moyo ndugu yangu kwamba safari ya Ukristo inawezekana ukishahesabiwa haki kwa imani. Haya ndiyo matokeo. Kama huyaoni kuna shida mahali, lakini usilazimishe. Wewe umeendelea kuamini na kuishi, yataonekana yenyewe. Mungu anajua. Haleluya. Kwa ndugu yangu, nikushukuru kwa nafasi hii. Video hii share na rafiki zako, Na ndugu zako, kuambia kwamba kuna tunda, kuna kitu kinaitwa kuhesabiwa haki kwa imani. Wajifunze. Ni vizuri kanisa la Mungu wakafurahia wokovu. Asante sana, naamini umenielewa. Haleluya. Tuombe. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema na somo hili litagusa maisha ya mtu fulani. Najikabidhi mikononi mwako, lakini zaidi namkabidhi mtumishi aliyesikiliza, mtoto wako, binti yako, kijana wako aliyesikia somo hili. Yesu, kamguse kwa namna ya ajabu. Baba, wewe mwenye upendo, ukamjalie hekima ya kuelewa neno hili na likaguse moyo wake ili akaweze kuvutwa karibu na Kristo, akaamini na kuokolewa, na yule aliyekwisha kuamini akatiwa nguvu kusonga mbele, kwa maana tunatakiwa kuukulia wokovu. Asante, ni katika jina la Yesu, amen.